Kama leo nikija mbele yako na nikakwambia kwamba wanaume tuna uwezo wa kubeba mimba na kuzaa kama ilivyo kwa wanawake, hapo nitakuwa nimechafua hali ya hewa kiukweli. Yawezekana watu wataguna, nitatukanwa, nitabezwa, na kama mawe yako jirani, basi nitatupiwa mawe, na nikikutana na wale wananchi wenye hasira kali, basi yawezekana watanipa kichapo hadi kupoteza maisha. Hivyo lolote linaweza likanikuta kama leo nikikili nasema kwamba wanaume wana uwezo wa kubeba mimba na kuzaa kama ilivyo kwa wanawake. Ni kweli jambo hili linaweza likaleta ukakasi, na wala usiniamini wala kunielewa kile ninachokiongea kuhusiana na uwezo wa wanaume kubeba ujauzito kama ilivyo kwa wanawake na mwisho wa siku kujifungua kabisa. Niko tayari leo kukuambia ukweli huu kwamba ni kweli kabisa wanaume wana uwezo wa kubeba mimba kama ilivyo kwa wanawake, na wao wakaingia leba wakajifungua kabisa mtoto. Lakini ukweli huu nitakupa kwa sababu mbili kuu, ambazo hizi ni sababu za kisayansi na ndizo ambazo zitakufanya uniamini ama kutokuniamini. Yatakuwa ni maamuzi yako kwa kuniandikia komenti yako hapo chini. Kikubwa ungana nami ili tuweze kujua ukweli unaohusisha wanaume kubeba mimba na kuzaa kama ilivyo kwa wanawake. Kikawaida tumezoea kuona, na hivi ndivyo ambavyo tumeishi wanadamu, kwamba watu wenye uwezo wa kubeba ujauzito ama mimba ni wanawake pekee, lakini kwa wanaume ni watu ambao tuna uwezo wa kusababisha mwanamke kupata ujauzito. Hapa sihitaji kueleza sana kwa sababu unajua kila mtu mwenye akili timamu anayenisikiliza hapa anaelewa na maanisha nini. Lakini kwa nini leo tuseme wanaume pia nao wana uwezo wa kupata ujauzito kama ilivyo kwa wanawake? Basi hizi ni sababu mbili za kisayansi ambazo zimeweka wazi ama zimeweka bayana sababu zinazopelekea wanaume kupata ujauzito na mwisho wa siku kuzaa kama ilivyo kwa wanawake. Sababu ya kwanza inasema kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao wao wamezaliwa wakiwa wana homoni nyingi sana za kike kuliko za kiume. Hawa wana uwezo mkubwa wa kubeba mimba na kuzaa kama ilivyo kwa wanawake. Na hii ni kwa mujibu wa tovuti moja inayofahamika kwa jina la Healthline. Hii ilijaribu kueleza na kuweka wazi kwamba sio kila mwanaume ni mwanaume, bali kuna wanaume wengine toka walipozaliwa walikuwa wana sifa ama tabia zote za mwanamke. Hii ni kutokana tu na kuzidi kwa homoni za kike kuliko za mwanaume, ila tu jinsia yake zinaonyesha ni mwanaume na kifua chake kinaonyesha ni mwanaume. Hata wakati fulani sauti yake pia itaonyesha ni mwanaume, lakini hiyo kwenye sauti ni asilimia ndogo sana. Kwamba sasa hawa ni watu ambao wana uwezo wa asilimia kubwa kubeba ujauzito. Kama huyu mtu akifanyiwa upandikizaji wa mimba, hiyo ni rahisi sana kwake kuzaa na inawezekana kwa asilimia kubwa. Hiyo yote kwa sababu tu mwili wake kwa asilimia kubwa unasapoti vitu vingi vya kike. Kwa hiyo akipandikizwa ujauzito, basi ni rahisi sana ujauzito wake kuishi ndani ya mwili wake kwa miezi 9 kama ilivyo kwa mwanamke kamili. Lakini pia iko sababu nyingine ya pili ambayo inatuweka wazi leo kwamba wanaume pia wana uwezo wa kupata ujauzito kama ilivyo kwa wanawake na wakajifungua kabisa. Kuna wanaume walioamua kubadilisha jinsia kwa sababu zao wenyewe ama kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao. Hawa nao pia wana uwezo wa kubeba mimba na mwisho wa siku kujifungua kama ilivyo kwa wanawake. Lakini kwa wanaume waliobadilisha jinsia hii, wakati fulani huwa inategemeana na namna ya upasuaji wake ulivyofanywa juu ya kubadilisha jinsia kutoka kiume kwenda ya kike. Na kitendo cha upasuaji wa kubadilisha jinsia ya kiume kwenda ya kike ni kitendo ambacho huwa kinahitaji umakini wa hali ya juu sana. Na kama upasuaji huu ukifanikiwa, basi hapo ni rahisi sana mwanaume huyu kupandikizwa ujauzito na baada ya miezi 9 naye kujifungua. Yawezekana mpaka sasa kuna swali limeibuka lina ukakasi. Ni kweli huu ni ushahidi ambao unaeleza jinsi gani mwanaume anaweza akabeba ujauzito kama ilivyo kwa mwanamke. Lakini vipi baada ya miezi 9, ule wakati wa kujifungua, ye atajifungua kwa njia gani? Basi jibu lake liko hivi, na hili ni jibu la kitaalamu kabisa, kwamba swala la kujifungua kwa mwanaume aliyebeba ujauzito liko tofauti kidogo. Huyu ni lazima ajifungue kwa njia ya operesheni, hawezi kujifungua kawaida kama ambavyo wanajifungua wanawake. Na hiyo haijalishi hata kama ulipandikizwa jinsia ya kike, lakini kwenye swala la kujifungua ni lazima ujifungue kwa operesheni, kwa sababu kujifungua kwa njia ya kawaida ni hatari zaidi. Na jambo la mwisho ambalo inatakiwa ulifahamu, njia pekee ambayo mwanaume anaweza kubeba mimba ni njia ya upasuaji na wala si njia nyingine. Japokuwa kuna wanaume ambao wamepandikizwa uzazi, inawezekana kupata mimba kwa njia ya kawaida, yani kwa njia ya kujamiana. Nafikiri mpaka hivi sasa labda kuna kitu umekipata cha kuongea na kukaribisha kuongea, ila lazima ufahamu kwamba dunia ina mambo. Kuna watu wako duniani kwa ajili ya kuhakikisha kila jambo linawezekana hata kama haliwezekani. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kunitazama. Nakaribisha komenti yako hapo chini.